Hamidi. Au nipigie brother niende atanipa mambo yote.
Halo? Ah, mbona asubuhi asubuhi ndugu yangu?
Samahani bwana, nilikuwa na shida.
Una shida gani kwanza? Niambie ndugu yangu.
Nilikuwa naomba tu uje, kuna shida sana.
Shida sana?
Eh.
Ah. Mbona nilikuwa nataka kuna sehemu nilikuwa nataka niende bwana, wao unanisumbua. Ah.
Samahani, nina shida.
Ah, basi nakuja. Nakuja muda si mrefu. Ah, mambo ya kusumbua naye.
Oh, brother, karibu sana. Karibu sana tupo.
Ah, sana.
Karibu sana.
Ah, sasa ni jambo gani?
Unajua kuna jambo ambalo nilikuwa nataka niongee nawe kaka.
Ndio ndugu wangu.
Hivi, eti kaka, kwa nini Mwenyezi Mungu kaamrisha tuoe wanawake kwa ndoa?
Ah, mzee. Kumbe unataka kujua kuhusu tu hilo? Nikajua ni mambo mengine.
Ndio, kwani ni muhimu kwangu, nataka nifahamu kaka. Kwa sababu sasa hivi niko nyuma yani kielimu.
Ah, nitakwambia sababu muhimu tano.
Sawa, hapo ndio nilikuwa nataka sasa. Hapo ndio nilikuwa nataka.
Mzee, nisikilize. Nitakwambia sababu muhimu tano, sawa, ambazo zinapelekea mtu kuoa. Wewe andaa kalamu na karatasi ili
Wewe kuanza. Sasa natafuta.
Fasta kidogo, kwa sababu angalia na muda wangu hauruhusu. Fasta kidogo tuweze kuendelea.
Tunaweza tukaendelea kaka.
Nitakutajia huku naandika. Aha, sasa sababu ya kwanza, kuondoa upweke. Sababu ya pili, kuoa ni nusu ya dini. Sababu ya tatu, tunaepukana na maradhi. Sababu ya nne, kuheshimiwa. Cha mwisho, utajijengea heshima au uaminifu mbele za watu, kwa sababu mtu na mfano unaweza ukawa mnaenda sehemu kupanga chumba, kama wewe mwanamke huwezi kuamini, atajua wewe tu ni jambazi au sharubaro. Kwa ndio hivyo.
Basi sawa, nashukuru hata hivyo si ndogo kaka.
Naondoka zangu.
Kwa hiyo ndo naondoka. Basi sawa, hamna neno. Nashukuru sana.
Twamshukuru Mola Rahman kwa kutuletea Ramadhan. Twamshukuru Mola Rahman kwa kutuletea Ramadhan. Na waumini sote dunia tumeingia katika siyam. Na waumini sote dunia tumeingia katika siyam.
Si ibada na tuzidishe, tumuabudu ni Mola mana, tuisomeni pia Qur'an na tufanye mema kwa ihsan, pia usiku na twamshukuru Mola Rahman kwa kutuletea Ramadhan, twamshukuru Mola Rahman kwa kutuletea Ramadhan, na waumini sote dunia tumeingia katika siyam, na waumini sote dunia tumeingia katika siyam.